Yaani kama hana hiyo kanuni. Kwa kujibu swali lako, kanuni zimeenda kwa wakati na ndizo alizotumia kuandika malalamiko ambayo malalamiko yameshindwa kusikilizwa mpaka mwisho na kuchukuliwa uamuzi kwa sababu yamekosa vigezo vya kikanuni kulipia. Kwa hiyo kanuni zimefika kwa wakati, na ligi ya FA kama tulivyozungumzia ya Azam FA imeanza kwa RCL, na mwishoni mwa wiki hii kutakuwa na michezo minne tarehe 3. Kuhusu usajili, usajili uko wa aina mbili, pengine nilifafanue vizuri. Usajili wa timu zinazoshiriki ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, usajili unaoshiriki ligi daraja la kwanza, usajili unaoshiriki ligi daraja la pili. Usajili huu unaegemea moja kwa moja kwenye mtandao au unafanyika kwa njia ya mtandao, tunaita TMS, Transfer Matching System. Kwa ligi za mikoa na wilaya, usajili unafanyika mikoani kwa analog. Kwa hiyo timu inayokwenda kushiriki au inaingia uwanjani ilikuwa lazima iwe na kadi ambazo zimekuwa zimetolewa. Kwa timu ambazo hazina kadi au zina maelezo ya ziada kuhusiana na mchezo huu, kanuni inaruhusu kamishna wa mchezo akachukua picha ya mchezaji ikapigwa upande wa jezi kwenye namba mgongoni na upande wa mbele, akaiandikia maelezo na mchezaji akacheza au na timu ikacheza. Kwa hiyo hilo limefanyika, na kwa baadhi ya timu ambazo labda ilikuwa na mchezaji ambaye leseni imepotea, kweli mchezaji wako unamthibitisha, kiongozi anaingia pale, anatia sign, anapigwa picha kiongozi, anapigwa picha mchezaji. Ndio utaratibu ulivyo kwenye ligi ya kwa mujibu wa kanuni za RCL, ligi ya mabingwa mkoa, ambapo sasa tumefika sehemu nzuri tu kwa zile timu sasa kutafuta timu ya timu nne ambazo sasa zitasubiri ligi timu 24 za ligi daraja la pili kuweza kuproceed na programu ya mechi. Huu usajili unaenda kwenye mikoa. Huu usajili unafika ngazi ya mkoa na TFF inapewa taarifa ya kuidhinisha kadi. Sasa kadi ni kama vile kadi ya benki ilivyo, mfano wake ndio ule ule, na kama baadhi ya vitambulisho vya baadhi ya kampuni zilivyo. Ikitokea imekuwa misplaced au imeharibika, ndiyo hatua ya kupigwa picha mchezaji ili kuja kumverify kwenye usajili wake. Ndio process huwa inafuata hiyo. Unapoandaa mashindano yoyote au jambo lolote unapofanya, unapotaka kuliandaa, unaandaa kwa maandalizi. Na hata kanuni kwa mfano tu zinazotumika kwenye ligi kuu, huwezi kuwa na mashindano bila kuwa na kanuni. Hii nimetoa mfano. Kulikuwa na ushawishi wa makampuni. Moja ya kampuni imeshawishi kwamba kuwe na mashindano. Sawa? Kwa kupitia TFF wakaomba ili jambo kama linaweza likaratibika. Sisi tuliwaambia haiwezekani. Lakini ili liwezekane, hebu jaribu kufanya consultation na watu. Kwa hiyo kufanya mazungumzo si uamuzi wa kuwa na mashindano, conclusion ya kufikia. Na hii ni kwa sababu nimekueleza tuna mashindano yetu. Utagundua kwamba ligi imesimama tangu tarehe 12, 11 mwezi huu, na kuanzia tarehe 15 tumekuwa na usajili. Kwa hiyo yalikuwa ni mawazo na sio uamuzi. Na hao waliopata hizo taarifa wanazosema kutoka Simba hawakuambiwa washiriki, waliulizwa, je, mnaweza mkaandalia kitu kama hiki mkashiriki? Kwa maana kwamba ya administrative na technical. Maana yake kila timu inakuwa na programu yake. Huwezi tu kuibuka TFF Simba shiriki, Yanga shiriki. Haiwezekani hivyo. Lakini wakati consultation inafanyika, mitandao ya kijamii inaandika kwamba kunayo mashindano. Na sasa tunakwambia hayo mashindano hakuna. Wewe unazungumzia milioni 3. Hata ukimpa milioni 5 sasa timu itakwambia haitoshi. Hicho kiwango ulichokitaja ni kweli ndio tunachowalipa. Na timu zimecheza, na kuonyesha kwamba kama kweli timu zingekuwa hazina taarifa, nataka nikuhakikishie zisingeshiriki michuano hii. Jamani, Kadiri kwanza unavyocheza hizi mechi, maanake zipo kwenye hatua ya awali kabisa za kutafuta timu ya hizi timu 8 ambazo zinacheza weekend hii. Bado ligi daraja la pili haijapangiwa ratiba na RCL. Kwa hiyo kadiri unavyoshiriki huko mbele kwa maelekezo ambayo tumewapa, ndipo utakuja kufaidika zaidi, kwa maana kwa pesa kuzidi kuongezeka ile ya kusafiri na kuwa mwenyeji. Kwa hiyo hii ya awali ya RCL kweli wala sikufichi, mwenyeji anapewa shilingi 300,000, mgeni anapewa 1,500,000. Ndiyo matumizi yake inaweza kama 2,500,000, automatically 100,000 1,500,000 haitoshi. Yaani wala sio nini. Sio kweli. Pesa wote pesa wamepewa. Ningeomba kufanya cross check, lakini labda pengine kwa mtu kwa nia yake ambayo si labda ni nia ovu, anaamua tu kusema kwamba timu haijapewa hela, lakini ninavyokuhakikishia mpaka mechi za tarehe 27 timu zote zimecheza na wahusika, matokeo yametoka awe yawe ya dakika 90, kama zimetoka sana dakika 90 zinaingia kwenye mikwaju ya penalty, mshindi anapatikana, yule aliyeshindwa anabaki, yule mwingine anasonga mbele.